Mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asema asomaye na afahamu. Tusindikize hayo maandishi na wimbo nambari 109. Our choristers, tafadhali tuelekeze. Anisikiaye, tusimame wote tafadhali, tusimame.
Anisikiaye aliye yote atakaye wale wote duniani kote, neno apate atakaye na aje ni atakaye, ni atakaye, kwani atabara na nitakaye, ni Baba mpenzi alianaye atakaye na aje. Amini Yesu asema asikawe kate mema. Ndimi njia, kweli, ndimi uzima, atakaye na aje ni atakaye, ni atakaye, kwani atabara nitakaye, ni Baba mpenzi alinaye, atakaye na aje, atakaye aje ndiyo ahadi, atakaye ndiyo haitarudi, atakaye aje ni ahadi, atakaye na aje ni atakaye, ni atakaye, kwani atabara na itakaye, ni Baba mpenzi alitakaye, atakaye na aje.
Baba yetu Mungu unayetupenda, mchana wa leo tuko chini ya ulinzi wako, tunahitaji neema na baraka zako za neema. Kubali kuzungumza nasi katika sabato ya leo, mahitaji yetu, masumbuko yetu, yale ambayo tunayoyapitia, tunapoyaleta miguuni pako Kristo, yapate faraja na matumaini kutoka kwako Yesu Kristo. Mchana wa leo nena pamoja nasi, na mwisho wa ibada hii tuseme hakika Bwana amezungumza na jina lako litukuzwe milele. Asante kwa kuwa utatenda. Katika Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Happy Sabbath. Happy day. Ni wakati wa zaka na sadaka, na kabla ya hilo tusome Zaburi 24 mstari wa kwanza. Zaburi 24 mstari wa kwanza, Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Narudia, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na vyote na wote wakaao ndani yake. Tunaomba kwa ajili ya kutoa zaka na sadaka. Uhimidiwe Mfalme, Baba yetu uliye juu mbinguni. Tumekuja Bwana mchana wa leo, jinsi tulivyo, tuomba Bwana utupokee pale tumetenda kinyume, utusamehe.
Wakati huu Bwana tutakapotoa zaka na sadaka kwa ajili ya huduma ya kazi yako, tuomba Bwana kwa njia ya kipekee tukatoe sawasawa na mapenzi yako na jina lako lipate kuinuliwa. Kwa pamoja nasi tutakapomaliza tulisifu jina lako. Tunaomba na Yesu Mkombozi wetu. Amen. Shemasi anaposimama, kwa hivyo mwalike mwalimu wimbo namba 95 tukiwa tunaendelea kukusanya sadaka.
Sasa nazo nitakupeni baraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Wataka Roho Mtakatifu kwako kuzilete zaka kwa hazina, ukae karibu na Bwana wako, ndipo utabarikiwa. Zilete zaka kwa hazina, kanikaribu sasa nazo nitakupeni baraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Je, una kasoro na Bwana wako? Uzilete zaka kwa hazina, uzilete kama alivyosema, ndipo utabarikiwa. Zilete zaka kwa hazina, alijaribu sasa nazo nitakupeni baraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Ushuru Bwana na moyo wote, unapoleta zaka ghalani, usaidi ahadi zake zote, ndipo utabarikiwa. Ziweze zaka kwa hazina, alijaribu sasa nazo nitakupeni baraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Mali yako sasa Bwana tunatoa hakuna yaliyo yetu yote ni vipaji.
Kuna yeyote? No. Kuna yeyote aliyewiwa kutoa labda amepitwa kwa ishara ya mkono? Hakuna. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunashukuru na kulihimidi jina lako kwa fursa ambayo umetupatia Bwana mchana wa leo. Watoto wako wameweza Bwana kutoa kile ambacho Bwana umewabariki nacho kwa ajili ya huduma ya kazi yako. Bwana, kila mmoja aliyetoa kwa njia ya kipekee, tuombe ukaweze kuwabariki Bwana, ili wapate tena waendelee kutolea siku nyingine, kazi yako iweze kusonga mbele. Huenda kuna wale ambao walikuwa na changamoto hapa na pale hawakuweza kupata leo. Bwana, tunaomba tunapoanza juma lingine, nao ukawafungulie njia Bwana na milango ya kipekee, ili Bwana nao watakapobarikiwa Bwana waendelee kurudisha shukrani hizi katika hekalu yako na kazi yako iweze kusonga mbele, hatimaye Bwana tuweze kufikia uzima wa milele.
Ibada hii inapoendelea mchana wa leo, tukualika uendelee kukaa pamoja nasi, ukatuongoze Bwana, tukaifanya sawasawa na mapenzi yako. Hatimaye Bwana, tutakapomaliza tuweze kupokea ushindi kwa kusifu jina lako, maana umetuwezesha kuweza kufanikiwa katika hili. Mnenaji atakaposimama utumie jinsi upendavyo. Tunaomba na kushukuru Yesu mkombozi wetu. Amen. Aliwakaribisha watoto kwa ajili ya kumkaribisha mhudumu. Watoto, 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 kweli kweli, wokovu umefika mlangoni mwetu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Awali kabla ya yote, nawashukuru sana watoto wetu na kuwaombea kwa Mola wetu awajalie yaliyo ya heri, sio yaliyo ya shari katika maisha haya tunayoyaishi, ili kwamba mkuwe mkimtumikia Mungu. Haleluya! It is so good to serve the Lord. Ni jambo jema mno kumtumikia Bwana, na and I can attest to that. Hata mimi naweza nikashuhudia kwamba kumtumikia Mungu ni moja kati ya faraja alizopewa mwanadamu. Kwa hivyo kama mmeanza, msichoke, naombea, ingawa kuna changamoto nyingi katika maisha haya, Mungu awawezeshe, hatimaye muwe washindi. Amen. Ya, kabla sijaendelea, napenda sana kwa namna ya kipekee kushukuru Mchungaji Geoffrey. Ni rafiki yangu, ni bwana mdogo hivyo ndio namuita, lakini mchapakazi kweli. Nimejifunza jambo moja kutoka kwake, licha ya kwamba mimi ni mkubwa wake. This guy huwa hachoki, akiamua kufanya kitu aachi, hata when it looks very difficult. And I knew nikija hapa lazima nitapata project fulani inaendelea. Funny enough, nilipokuja nikapata matofali yanapigwa na tayari yamefika 7,000. Jamani, si Bwana Mungu ashukuriwe kwa hilo. So to me I call him a game changer. Ni mtu anayekuwa sehemu na lazima sehemu ibadilike, upende usipende. Na naona ile spirit niliyofahamu nayo iko, na naomba tumsupport ili tufanye kazi ya Mungu, tumalize kazi, turudi nyumbani. Haleluya. Jambo la pili, wale msionifahamu, mimi naitwa Evans Okongo from Kenya. Katika mitandao yetu ya YouTube. Mimi ni elder wa kanisa la Ninawi ambalo ni kanisa jirani katika mtaa jirani wa Nyametaburo. Vile vile hapa niko nyumbani kama vile alivyosema anti yetu yule Esther, ninamuita anti kwa sababu hapa ninajulikana kama mtoto wa hapa. Togo hena baramu manyere na baramu da manyere shauri yenu moramanye turagirie ndio. Na nimefurahi kujumuika na nyinyi baada ya muda mrefu. Hili kanisa nilikulia hapa muda mrefu tu, miaka 2000, 2001 na 2002, kabla hamjajenga kanisa la kisasa kama linavyoonekana saa hii. So the past 24, 23 years I was a member of this church for quite some good time. Na mzee Robert anaweza akakubali ni baba yetu, ni wale waliotulea wakatupatia airtime ya kuhubiri na bado kutunyatokea. Sasa kwa hivyo ukianza kumwabudu Mungu na kumtafuta usichoke hadi tufike mbinguni. Haleluya. Sasa yule mtoto wenu mdogo ambaye mlimjua kama Evans Okongo, leo amekuwa mzee. Nimekuja na binti zangu wawili, naomba wasimame tena niwapatie introduction, maana hawakujisema hata majina. Naomba msimame ili niwa introduce so that you get to be known. Kindly when you are around. So good. Huyu aliye kwangu kwa kushoto, kwenu kulia, ndiye binti wangu wa kwanza, licha ya kwamba anakaa mfupi. Hello, anaitwa Julia Evans. Julia, now you can say hi. Amen. Amen. Sawa sawa, ni mwanafunzi anasoma pale juu. Huyo anayefuata anaitwa Abigail. Abigail ndio second one. I'm a father of six. So the rest wameenda Kiburui, but the two have decided to accompany me coming this way. You can also say hi. Happy Sabbath. Hawa ni watoto wangu kutoka kanisa langu la nyumbani. Manake pale nyumbani mimi nina kanisa na mimi ndio pastor wa hiyo kanisa, na kila siku huwa tunahubiriana pale, ila yetu sasa is an English speaking church, eh? Tunaimba nyimbo za Kizungu na kuhubiriwa Kizungu kwa sababu tumelipia school fees Kizungu. Kizungu. Toka yani. Yes, so sisi tukiimba tunafanyaga kizunguzungu kwa sababu wasisahau lugha. Ndivyo ilivyo tumaini langu. Mimi ya kwangu yeyote, hata kama ni Kengere, iko sawa. Sasa umenifahamu, mke wangu anaitwa Madam Linet, anafunza pale Nyamaranya. So ninashukuru kwa hao ambao Mungu amenijalia na tunaishi kwa furaha, tunamshukuru Mungu licha ya changamoto za maisha haya. Haleluya. Sasa leo tumekuja kwa sababu ya kumjulia hali rafiki yetu na kuomba pamoja naye, lakini vile vile alipokuwa Ntimaru alipenda sana kujitumia. Mama Esther ni shahidi, Madam Christine ni shahidi. Si kuja Ntimaru mara moja, nilikuja mara nyingi, na mnaona anaendelea kudumisha urafiki. Tiko najua hata sisi our district fell vacant. We also look for guys who have stamina like you to also join us, but nonetheless kazi ya Mungu iendelea, I'm not a politician. Wale watu mmetoka Ntimaru, jamani, karibuni sana, na naomba tena msimame kwa sababu nyinyi ni dada zangu pia, mseme hi, akiwemo mwalimu. Simameni tena mseme hivi. Nimefurahi kuwaona hawa wengi wanaitwa ile kwaya inaitwa Eternity Ministers. Sasa karibu sana and I'm so happy, so humbled to be with you. Mchana wa siku ya leo, kwa muda mfupi ulio mbele yetu, nipende tu kusema kwamba tutapenda kuangazia maandiko tukijifunza umuhimu wa kusoma, the importance of reading the scriptures, umuhimu wa kufanya namna gani na kwa nini watu wawe wanasoma neno la Mungu? Kwa sababu baada ya hapa tutakuwa na book launch ambayo itatudumishia hiyo hamu ya kusoma. Even kanisa letu la Kisabato tuko hatua nyingi mbele labda ya makanisa mengine, kwa sababu sisi kando na maandiko vile vile tuna vitabu vya nyanja zote vinavyotufundisha namna ya kukua kiroho na kuimarika katika maisha haya. Haleluya! So hilo ndilo tutakaloangazia kwa muda mfupi, na maneno haya yako live kwa kamera, au sio live, yataletwa kwetu after 2 days I believe. So nina nukuu, alafu ukitaka kuyaangalia kwa kuyaradidi utaangalia mtandao wa Evans Okongo from Kenya. Ukifika pale subscribe, na hata unaweza ukashare kwa marafiki waweze kuona, la sivyo wacha tuone. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, asante kwa nafasi hii adimu ambayo umetujalia tena. Tumelenga kujifunza neno lako hadi mwisho, tuongoze kwa jina la Yesu. Siku moja katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wake uko karibu na mwisho, Yesu alipita kwenye hekalu lililokuwa pale Yerusalemu, na alipopita kwenye lile hekalu akasikia watu wakiteta wakisema kwamba angalia jinsi hekalu lilivyo nzuri, linavyopendeza. Lakini alipoangalia vile wanalizungumzia, Yesu Akawajibu katika mstari wa 38 kwamba si angalieni, your house is left to you desolate, nyumba yenu itaachwa katika hali ya ukiwa, hii nyumba mnayoabudia hii. For I say to you, you shall see me no more till you say, blessed is he who comes in the name of the Lord. Maana hakika nawaambieni, hamtaniona tena mpaka mahali mtakaponiona na kusema, amebarikiwa yeye ajaye katika jina la Bwana. Haleluya! Hii kitu iliuma wanafunzi wa Yesu sana, kwamba nyumba hii ilivyoandika jengwa vizuri hivi, jamani, itafika sehemu ibomolewe. Iliwauma, iliwauma. Lakini baada ya hapo walimwendea sasa Yesu faragani, walimwendea Yesu faragani, Mathayo 24. Walipomwendea Yesu faragani, wakamwambia sasa, tuambie ulimaanisha nini, na ni kama unaenda kabisa, hebu tuambie ni nini kitakachokuwa okay, ile ishara ya kurudi kwako mara ya ngapi? Mara ya pili. Yesu akawaambia mambo mengi, inaitwa signs of the times, eh? And the end of the age, kuanzia mstari ule wa tatu. Yesu akawaambia vile dunia itakavyoishi, itakavyoendelea. Lakini katika mstari wa 15 ambao ndio kiini changu cha masomo mchana wa siku ya leo, Yesu anawaambia kwamba mtakapoliona chukizo lililotabiriwa na nabii Danieli, mtakapoliona. Kwa hivyo hiyo ni general, sababu wote wana macho ama ya kimwili ama ya kiroho. Tuko pamoja? Mtakapoliona ile, naomba uwe na Biblia yako ili usilale. Si tabia yangu kulala, mimi ni mwalimu na siku hizi ninafundisha dakika 35 tu, sijapikiza iende 40, nimezoea iko kwa mwingi. Kwa hivyo nikiongea ikifika tu 35 huwa nimekauka. Kwa hivyo hautachoka, be sure. Halo? Mtakapoliona lile chukizo lililotabiriwa na nabii Danieli. Sasa kiini changu cha masomo kinaanza hapo. Asomaye, kwani hamuna Biblia nyinyi? Mtarevasi taulilo mumwali kunderie mpaka twito nasoma hamwe. To hamwe? Sasa angalia maandiko. Mtakapoliona, mstari wa 15, Mathayo 24. Mtakapoliona chukizo lililotabiriwa na nabii Danieli. Sasa maliza hapo. Asomaye na afahamu. Sasa swali linaibuka kwangu, na yule asiyesoma, na yule asiyesoma, unaweza ukajibu kwamba hatafahamu. Haleluya! Tunaposoma tunapata ufahamu, kweli si kweli? Daktari Robert, kabla hujawa daktari, ungeitwa daktari ungekubali? Leo ukiitwa daktari una hofu kwa sababu umesoma ukasomea taaluma ya udaktari, kweli si kweli? Mimi leo ukiniita mwalimu na ulete misamiati yote ya ualimu, by the way, by extension, it is by the grace of the Lord, mimi ni deputy head of institution. Kwa hivyo ukiniongezea mpaka ile ya usimamizi, kwa sababu ndio nimesomea, sina shida kuichanganua na kuizungumzia, maana ni profession yangu, si kweli eh? Kwa hivyo mtu akisomea kitu fulani hana uoga wa chochote, kweli si kweli? Asiyejua, Waswahili wanasema hajui hata akijuzwa. Usipofundishwa ukafahamu, hakuna kitu utajua. Hata kwa kanisa la Mungu wasiosoma huwa naona migogoro mingi mara nyingi hata kanisani, hasa hata juu ya uongozi. Watu hawasomi kanuni ambazo zimewekwa. Mtu anatoka kwake anakurupuka tu na mawazo yake, anasema unikeborendoche hapa is not about vile umeona, ni vile imeandikwa. Tuko pamoja? Na yule ambaye amesoma siku zote ana ufahamu. Nipende kuwapa shime vijana wetu mnaokuwa, watoto wetu mnaokuwa, kuna umuhimu mkubwa katika kusoma neno la Mungu. Haleluya! Yesu mwenyewe anatuthibitishia, anasema asomaye na afahamu.
Kwa hivyo kuna haja in the church of the Lord, mahali tunakuja kuabudu, huwa hatukuji ili tukae kama wale wanaoomboleza. Hatuji kanisa la Mungu ili tukae tuhubiriwe. Kanisa la Mungu kila mmoja ni mhubiri ikiwa ulisoma. Haleluya. Tunakuwa na vipindi vya lesoni, na mara nyingi wale wanaosoma wana kitu cha kujibu. Ambaye hajasoma siku zote yuko blank. Utasikiliza ambapo unaanza kusundagera. Hiyo ni Kikuria, inamaanisha kusinzia, si ni kweli? Kwa namna hiyo kuna umuhimu wa kusoma. Hata kama hukuenda shule, kuna haja ya kusoma, maana masomo sio tu kuandika na kusoma maandiko, hata kusikiliza yaliyosomwa, yaliyoandikwa, kusikiliza hiyo pia unasoma. Tuko pamoja eh? Wale walio na masikio ya kusikia kilichoandikwa na wakakifuatilia kwa ufasaha, hao wako katika mstari wa mbele wa kuimarika hali zao za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, Isaya kama nabii wa Mwenyezi Mungu katika Isaya 34 mstari wake wa 16, naomba ulisomee laini ya kwanza. Isaya 34 mstari wa 16 inasema,
Inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana
yaani wewe tu taratibu tu, tafuteni katika
kitabu cha Bwana,
tafuteni katika ukafanya namna gani?
Kasome.
Tulia hata mengine haya. Sasa Isaya anavyozungumza anatukumbusha sisi tuliofikiriwa na miisho ya wakati, tutafute katika kitabu cha Bwana tukafanya namna gani? Halo, hivi wacha niwaulize, hivi kusoma ni dhambi? Ndio mkiri. Kusoma tu hivi, kusoma ni dhambi? Mtu akiitwa msomi ni dhambi? Ni kitu unafaa kuaibikia kwamba unasoma, ufai kuaibika. Kwa namna nyingine ni kwamba lazima tuwe watu wa mstari wa mbele katika kuyachunguza chunguza haya maandiko, katika kuyasoma soma haya maandiko, ili tuelewe ni kipi alichotuwekea Mwenyezi Mungu. Haleluya! Ufunuo 1 mstari wa 3, aya ya Mwenyezi Mungu inatuhimiza. Naomba tusome. Soma nami.
Inasema, heri asomaye,
Inasema, heri, blessed, heri asomaye,
na wao wayasikiao,
na wao wayasikiao
maneno ya unabii huu, Na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati uko karibu.
Endelea. Kwa maana Tulia. If you want to be really blessed, kama unahitaji baraka, maana Kiswahili kikisema heri, yangu ya Kikisii nasema nasesenirie. Nasesenirie means amebarikiwa sana yule anaye okay. Halo. Amebarikiwa sana yule anayesoma, sio hapo tu, na wale wanaoyasikia maneno haya ya unabii huu ulioko kwa hayo maandiko, si ndio? Na sio hapo tu, na kuyashika yaliyoandikwa humu na kuyatekeleza, si ndio? Maana wakati huu karibu. So kusoma ni one thing, kushika kilichosomwa ni another. Huwa nafundisha watoto wangu pale nyumbani kila jioni tunapopata nafasi, alafu tukimaliza huwa nawauliza, eh? What have you heard? Wewe umesikia nini? Ili wanipe summarized thoughts za kwao, si ndio? Sasa mmoja anasema vile amesikia ukisikiliza, na mwingine vile alisikia ukisikiliza, na mwingine vile alisikia. You can easily say hawa watu wamesikiliza. Lakini kuna wakati unawauliza utapata mwingine alikuwa absent minded, ameenda zimeenda zikiendaga. Hello? Sasa na kanisa la Mungu lina watu sampuli hiyo. Wapo wanaosoma na inaisha tu mahali wamesomewa. Lakini ombi langu kwenu washiriki wa Mungu ni kwamba Mungu anatafuta watu watakaosoma na kuwa na ufahamu wa maneno yalivyo na yanavyoendelea, ili kuwakumbusha wengine, maana ule mwisho u karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, to all of us, kwetu wote tumepewa jukumu la kusoma. Na kusoma, nimekuambia, si lazima usome vile nimesoma hivi. Kama wewe ulipitiwa shule, haukujua apu kudu, ila watoto wetu wanajua. Kaa na watu ambao wamesoma, naturally hiyo environment itakubadilisha. Kweli si kweli? Yeah, nina mwalimu fulani rafiki yangu, yeye si daktari, lakini ameoa daktari na amekuwa akisaidia mke wake kuuza dawa kwa chemist, eh? In fact, ukienda huko anakuprescribia dawa kama daktari mwenyewe, na asipokuambia si daktari hutajua. Kwa sababu gani? Learning through association. Amekuwa akijiassociate, amependelea na mwisho ameibuka kidedea. Na wewe pia utakapokusudia katika maisha yako kuwa mtu anayesoma soma ama sikiliza waliosoma, moja kwa moja utaboreka na utaimarika. Haleluya! Sasa kwa wale mnaopenda kusoma, kuna kitabu kinaitwa The Great Controversy. Huku ndani ya Great Controversy kuna topic inaitwa The Scriptures Our Safeguard. The Scriptures Are Safeguard. Hivyo ndivyo hiyo topic inaitwa. Sasa niliwahi soma na napenda ninukuu verbatim, yaani kwa akili tu bila kuinukuu kwa exact page, lakini hiyo topic wale mnapenda kusoma hata kwa soft copy mnaweza mkaona imeandikwa, sema, "Those who have fortified their minds in the studies of the scriptures are the only people who can be capable to withstand the last day snares." Wale ambao wamekomaza, wale ambao wamebobea katika kusoma maandiko, ndio watakuwa na uwezo wa kushinda zile hila za ibilisi katika nyakati za mwisho. Haleluya. So if we don't read the scriptures, then we are wasting time on earth. Tusiposoma maandiko, muda wetu duniani tunautumia visivyo na tunaupoteza kabisa. Kama watu wa Mungu, we must be committed. Lazima tujitolee. Sikiliza hiyo hiyo Great Controversy, nataka niwasomee vile imeandikwa sehemu fulani hapa, naomba usikilize. Nasema, ukurasa wa 521 na ukurasa wa 522, anasema, "The Bible was designed to be a guide to all who wish to be acquainted with the will of their maker." Biblia ilitengezwa ama iliundwa ili iwe mwongozo kwa wale wote wanaotaka kupata habari ya mapenzi ya muumbaji wao. Haleluya.
Amen.
Ya muumba wao. Anasema, "God gave to men the sure word of prophecy." Mungu aliwapa wanadamu neno lililo halisi la unabii. Anasema, "Angels and even Christ himself came to make known to Daniel and John the things that must shortly take place or come to pass." Eti malaika na Kristo mwenyewe aliletea Danieli, akaletea hata na Yohana mambo ambayo kwamba hayana budi kutukia. Na maneno haya yalipoandikwa, yaliandikiwa nani? Atamukire emanyerabie toko hene. Yeah? Yakaletwa kwetu. Anasema, "Those important matters that concern our salvation were not to be left involved in mystery." Masuala yanayohusu wokovu wa mwanadamu hayangeachwa katika hali ya kutobainika kwetu. The word of God is plain to all who study it. Neno la Mungu liko wazi kabisa kwa wale wanaolisoma. Haleluya. Anasema, And no church can advance in holiness unless its members are earnestly seeking for truth as for a hidden treasure. Hakuna kanisa litakaloendelea katika hali yake ya kiroho ikiwa washiriki wake hawatasoma neno la Mungu kama dhahabu iliyofichika. Watalitafuta kama dhahabu iliyofichika. Hapa kwetu ni nchi ambayo tumebarikiwa ardhini na chini ya ardhi. Juzi pale Carlos, mnaelewa dhahabu ilitokea. Ulisikia ama mliona ama mlienda? Yote hiyo najua mlifanya. Mlisikia? Wengine waliposikia hawakuachia hapo, walifuatilia, si kweli? Na walipofika pale hawakuachia hapo, waling'ang'ania. I'm not talking about those who lost life, but I'm talking about the zeal. Nazungumzia juu ya bidii, kujisukuma, kujituma, watu waliotafuta ili angalau baregukwa abarambuku bakwe balenga abandi toba hene, ili badala wao wafe wakiwa maskini, wafe wakiwa tajiri. Vijana waliomoka hawakuomoka, hiyo ni lugha ya vijana. Vijana waliomoka hawakuomoka, wangekaa nyumbani si wangeomoka? Wakae tu ndee kama zombi, yaani wangeomoka wakiwa nyumbani. Ingewezekana? Lazima waliendea pale, si kweli? Kwa hivyo walitia bidii, walichanika kwenye mpini ili wasife njaa. Neno la Mungu vivyo hivyo. It's not about so and so amehubiri vizuri. And by the way, mimi ninapohubiri nowadays, kwa sababu nimemature kivyangu, sitaki kuhubiri nifanane mtu. Hello? Maana nikifanana mtu hiyo ni copycat. Eh? Mimi nahubiri vile Mungu amenijalia kwa neema yake. Sauti ni yangu ile Mungu amenipa na amekubali aitumie. So be it. So ninahubiri kile ambacho Mungu anakusudia kifahamike. Hatutaishi kama fulani anafanya kitu vizuri, hatutaishi kama fulani akifanya ndio tunaona vizuri. No, kila mmoja ameitwa ajitume katika kusoma neno la Mungu, ndipo kanisa la Mungu liimarike. Hallelujah. So usije ukasema mimi unajua sometimes inakuwa vigumu, hata kwenye mwe. My friend, ungeenda hiyo miaka watu wanatafuta dhahabu, kama hizo siku watu wanatafuta dhahabu, ndio ungejua hakuna moroso Kebara. Hakuna moroso hata ile atakage gondo royo na asachire kuruke boncho ni nyundo. Toba heni. Ili agonge miamba apate mali. Hivyo ndivyo inatafutwa. Na hivyo ninaiconfirm ni neno la Mungu kweli kwamba ni zaidi ya ile dhahabu watu wanatafuta, maana ile wakipata watakula alafu watakufa, sivyo? Lakini maandiko katika Yohana yanasema mimi ni mkate wa uzima, ajaye kwangu na kunila mimi ataishi milele. Haleluya! Hilo ndio jina ama neno la Mungu linalo sustain, linalofanya wanadamu kuwa hai. Nikuombe ndugu mshiriki kwamba ili usome neno hili utahitaji vitabu vya kukusukuma kusoma, na ile ni mazoea. Tuwe kama wale ndugu zetu wa ambao Paulo alikuwa anazungumzia katika kitabu cha Matendo 17:11 kwamba hao watu wanaitwa Waberoya, kila walipoambiwa neno la Mungu jioni walilitafuta tafuta na kulichunguza chunguza waone kama hakika ndivyo maandiko yanavyofanya namna gani yanavyosema. Lakini sasa siku hizi badala tusome neno la Mungu, ndugu washiriki, tunasubiri hadi Sabato. Nina imani kuna watu wamechukua Biblia leo asubuhi wakaikung'uta mavumbi, si kweli? Wakaipanguza vizuri na kitambaa, wakaiweka kwenye begi, wakaja hatua moja hatua mbili hadi kanisani. Na nina habari kabisa, hata licha ya kwamba uliichukua bado hujaisoma. Uko kanisani, hata yote haya tunasoma bado hujaangalia. Wapo watu ambao hawajui mahali Mathayo ipo, si kwa sababu hawajui, lakini kwa sababu hawana bidii kutafuta na kuchunguza chunguza. Huwa nasoma maandiko katika Petro wa kwanza 1:19, nasema kwa habari ya wokovu huu malaika na manabii wote wale waliotuletea habari za wokovu walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza. Okay, 1:10 sio 1:19. First Peter, I think let me confirm so that nisiwaambie a reference yenye haiko. Petro wa kwanza Natumai cha niangalie ni 1:10 hivi, nasema kwamba ni 1:10. Kwa habari ya wokovu huu manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza kwa makini, wakaona ni wakati gani ambapo tungeletewa uokovu huu. Kutafuta tafuta na kuchunguza chunguza is not one plus one, ni kitu unatafuta. Kuna siku nilikuwa naambia watoto wangu ile kiu nilikuwa nayo ya neno la Mungu. Siku moja niliomba nilale nikiwa kijana. Yeah, I just pray, nataka kulala, lakini kawazo fulani kakaniingilia, wacha nijifunze hao wanyama wenye Danieli alikuwa naota wanakaa wakutishatisha. Alafu wazo tu likaniingilia, wacha nianze tu kuchunguza. Unajua ilikuwa kama saa 2:30 hivi, hatukuwa na taa. Ah, tena hamu ikaniingia, nikaenda kwa mko yangu nikaomba mafuta taa walikuwa nayo hivi, nikaenda kununua yangu niwawekee miaka ya kipatani. Tuko pamoja? In fact wakaniwekea mafuta, nikafikiria ni yale ya kusoma for one hour yaishi. Nikapata ni mafuta yenye naweza nikasomea mpaka chee. So nikakaa, nilikuwa na Bible inaitwa New American Standard Bible, ndio nilikuwa nayo yangu hiyo. Nilikuwa nimeichafua karibu yote. Yaani sasa ikaniwia tamu, nikaanza kusoma kuanzia saa 2:30 ya jioni mpaka saa 1 asubuhi, na hata sikuchoka, na bado nikaenda nikaitwa na anko yangu mwingine tuende nikaenda, na hata sikuchoka. Hello, it was so sweet a word that nataka kuacha lakini ni tamu, nataka kuacha lakini ni tamu. Inafaa we have what we call spiritual orgasm. Watu wajifunze kusoma neno la Mungu kana kwamba ndio the only thing left on earth. Tujue mapenzi ya Mungu na Mungu atuwezeshe. Haleluya. Hiyo mnanipata? Unanipata? Yeah. So kuna wengine hapa akijaribu kusoma tu anasoma dakika 2 anasundagea. Manake kama watoto wanafundishwa chemistry shuleni, yaani ukiingia tu hivi class after lunch, yale Wajaluo huko kwetu wanasema kiragorati, nisukume tu kidogo nianguke chini chini. No, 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 no. We must study the scriptures like we will never study again. Hallelujah. Jamani, nimewaingilia. Kwa hivyo ni nini tunahitajika kufanya? We must train ourselves to create time. Tujifunze kutafuta muda. Muda haupo. Kwa naongea na nasi mmoja ambaye anafanya kazi wakati fulani usiku, kamwambia wewe uko unapata time wapi ya kufanya hii maneno ya neno la Mungu? Maana I see nothing very busy. Kaniambia I create time. Wakati fulani, wakati wagonjwa waliokuja wengi, huwa nawaombea wasije wengi usiku. I get a lot of time to read the word of the Lord. Yaani yeye amejitengea muda, ni wakati wa usiku atasoma, maanake mchana atatumia kupumzika, lakini usiku atatumia muda at least 4 hours atasoma neno la Mungu, yaani faithfully, na hiyo imemsaidia, imempa muda mzuri wa kuomba. Kaniambia nasi unaye ongea naye, niambia kwamba aliletwa hapa mama kujifungua ambaye ana complications, yaani hata mimi tangu niwe nasi sijawahi ona, lakini through prayer I saw the hand of the Lord. Yaani Mungu is so much connected kwa watu ambao wanamtafuta usiku na mchana. Wewe ambaye uamini, uwezekano upo utaamini. But I want to tell you, wakati hata yule mfanyakazi wa Eliya alikuwa anashangaa kama kuna watu ambao Elija I think ambaye alikuwa anashangaa kama yeye tu amebaki Israeli nzima asiyeabudu Baali, si ndio? Mungu mwenyewe akamwambia sio wewe peke yako, nina wengine watu zaidi ya elfu ngapi? Saba wasiopigia Baali magoti. Hata wewe unaweza ukaona ni wewe mwenyewe tu unajifunza neno la Mungu, lakini I want to tell you kuna Wakristo wengi wacha Mungu wengi wanaotafuta uso wa Mungu usiku na mchana. Join that band, ingia katika hiyo group ili na wewe upate kumfahamu Kristo. Haleluya. Kitabu changu cha mwisho niwaambia dakika za mwalimu wasio nyingi, hata akishatiti namna gani damu imezoea dakika 30 ikifika 40, isile chwe. Job, kitabu cha Job. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Job ni Ayubu. Wacha ni confirm, maana sitaki kuambia kile ambacho sijatarajia. Ayubu 22.
Mstari wa 21. Kitabu kinachotuhimiza kuwa na communion with God, kumtafuta Mungu kila wakati kuja kwa kusoma. Nasema
Inasema, mjue sana Mungu.
Wale mnaelewa vitu tunaita vielezi. Sasa kuna neno hapo sana. Kumjua is one, lakini kumjua sana is another one. Hiyo ni notch higher kwa music, eh? It's an augmented note. Sawa? Mjue sana Mungu ndipo nini iwe?
Ili uwe na amani.
Tulia, hiyo imetosha. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Acquaint yourself with God so that you can be peaceful. When the mind of man is brought into communion with God, wakati mawazo ya mwanadamu yanaletwa katika ushirika na Mungu, the finite with the infinite, hii mawazo inayokufa na ile isiyokufa, the effect on the body and the mind and the soul is beyond estimate. Matokeo katika mwili, matokeo katika mawazo, matokeo katika hali yako ya kiroho haiwezi ikapimika. Haleluya! Halo, hivi mnanipata? Mnanipata vizuri? Anasema in such communion is found the highest education. Katika ushirika huo, katika muunganiko huo, katika mawasiliano hayo, katika ushirika huo na Mungu ndio inapatikana elimu iliyositirika. It is God's own method of development. Hiyo ndio mbinu peke yake Mungu aliweka ya kukuza mawazo ya binadamu. Haleluya! Maneno hayo nimeyasoma katika kitabu kinaitwa Acts of the Apostles, kurasa wa 126. Wakati miili yetu inapounganika na Mungu, yani the measurement is beyond measure, yani mtu huyo si wa kawaida. I want to tell you, na nataka niwahakikishie ndugu washiriki, tukijitolea kutafuta uso wa Mungu kabisa, wacha ile ya kujitolea, saa hii tunaonekana so pious, alafu baadaye tunakuwa so funny. Wewe jitolee, mtafute Mungu, hata yale magumu ambayo yamekukera siku zote yatalainika, ushangae vile Mungu alivyo wa ajabu. Haleluya! Sasa utafanya ushirika wapi kama hutajifunza kusoma vitabu na maandiko ya Mwenyezi Mungu? How will you know that says the Lord? Utajuaje mahali Mungu anasema imeandikwa? Jana nilikuwa nasomea watoto wangu kitabu cha Hosea 4 ambapo Mungu mwenyewe anateta na wanadamu. Anateta, yaani mimi Mungu nina mateto na wana wa Israeli. Yaani Mungu anasema anateta na anatoa sababu ya mateto. Alafu nikawaambia mambo mawili yanaua understanding ya wanadamu hii dunia. Mambo mangapi mwalimu? Mawili. Very crucial. Katika mstari wake wa 11 ikawa nawasomea kwamba uzinzi na ulevi, divai mpya, eh? Mambo mangapi yanatutoa understanding kabisa na Mola wetu. Ukiepuka hayo, you will go far. And may the Lord bless us in the name of Jesus Christ. Amen. Jamani, Mungu wa mbinguni kusudi lake kubwa ni kwamba tuwe wasomi wa neno lake, baada ya kwamba tumesoma tushike yaliyoandikwa. Haleluya! Ni wangapi pamoja nami mchana wa siku ya leo sasa wanasema, Mungu tutie nguvu, tupe uwezo, na sisi tuwe katika mstari wa kusoma neno la Mungu, ili tunapohitajika kusimama kwa niaba yako tuwepo mashahidi wa kweli watakaosoma neno jinsi lilivyo. Niwaone kwa mkono kama wapi. Asante. Alisikiaye aliye, tusimame tuimbe kana kwamba tutawaimba tena. Halo. Alisikiaye nani atatupa sauti? Sawa sawa. Sasa uimbe kabisa, tusikie sauti ya Mungu, tujifunze na Mungu litukuze. Barikiwe sana tunaposikia wimbo huu. Alisikiaye aliye yote Tunaomba. Ikiwa umeketi, naomba usimame. Ikiwa unasikia, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, tunashukuru mno jina lako takatifu Jehova kwa wema wako na fadhili. Asante kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu kusudi lako kubwa katika kanisa lako masaa haya na siku hizi za mwisho ni kwamba tukufahamu wewe uliye Alfa na Omega, ili katika kukufahamu sana tuwe na amani katika maisha yetu. Wapo miongoni mwetu ambao hakika wamenyauka kiroho, hawajaona haja hata ya kusoma neno lako. Wanyunyizie maji yako ya uhai na kuwapa kiu cha neno lako, ili kwamba Baba, katika siku zao zilizosalia, kwa sababu leo ni siku ya kwanza ya maisha yetu yote yaliyosalia, basi tuanze kutafuta upya kwa kutafuta mausia yako kila wakati, tuelewe kilicho mapenzi yako. Asante kwa sababu ya watoto wetu ambao wako kwenye likizo, labda uwezekano upo wakapata hekima ya yule ibilisi ambaye kila wakati ni kuchanganua neno lako visivyo na kuwaangamiza na kuwapotosha kutoka katika njia ya kweli. Wawezeshe Jehova, asiwepo mkengeufu hata mmoja, bali wote washikilie neno lako wakikutumainia kila wakati. Wapo wazee wetu, kina mama, watoto wadogo wanaokuwa. Baba, pasipo wewe tuna imani hatuwezi tukatekeleza neno lolote. Tusamee mapungufu yetu Baba, tuuishe upya hali zetu za kiroho, tutafute uso wako kungali nafasi. Kwa namna ya kipekee, asante kwa sababu ya neno lako ambalo tumesikia. Sasa tunapoingia katika kipindi kingine cha kufunguka kwa muda, hatimaye tena turudi kwa ajili ya kufanya launch ya kitabu ambacho mtumishi wako amekiandika. Ni ombi letu kwamba mapenzi yako yatimizwe, na kwa namna ya kipekee wageni walioko njiani wanaokuja wawezeshe waweze kuja kwa wepesi kufanya yaliyoadili hadi mwisho. Tunaomba kwa jina la Yesu.
Mungu awabariki.
Haleluya tena. Basi tumetamatisha hivyo, niombe tu, kama hauna dawa unameza usahau nyumbani, kama kuna jambo la dharura basi unaweza kuenda, lakini kama hauna kitu kinasumbua, tunaomba tu tukutane hapo nje tusalimie. Baada ya kusalimiana, tutakula hapo, alafu baadaye turudi kwenye programu zetu za mchana. Kwa hivyo kama huna jambo la kukusumbua kule nyumbani, labda kuna kitu unakiona, tunakuomba usiondoke, nayo chakula ya kutosha sisi wote. Mungu atubariki.